Karibu kupitia The Loyal Media nikupe taarifa kutokea hapa jijini Dodoma, na leo ikiwa ni kilele cha wiki ya anwani za makazi, kama ambavyo tumekuwekea taarifa ya mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo awali, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Jerry Silaa naye amezungumza katika kilele hicho akigusia maboresho ya utoaji wa barua za utambulisho wa mkazi kidigitali, akieleza kuwa mwananchi hatalazimika kufuata barua kwenye ofisi za watendaji wa mitaa na badala yake ataweza kuomba kupitia simu yake kiganjani.
Kupitia maboresho haya ya utoaji wa barua utambulisho wa mkazi kidigitali, wananchi hawatalazimika tena kufuata barua husika kwenye ofisi za watendaji wa mitaa. Badala yake wataweza kuomba kupata barua hizo kupitia simu zao za mkononi. Hatua hii itaongeza ufanisi na kuharakisha upatikanaji wa huduma mbalimbali. Aidha, ili mwananchi aweze kupata huduma hii ni lazima awe amesajiliwa vyema kwenye mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi, yaani NAPA. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili mpaka Novemba 2024, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya majaribio ya utoaji wa barua za utambulisho kupitia mfumo wa anwani za makazi katika mitaa 9 ya Tanzania Bara na shehia 4 za Zanzibar. Tathmini ya majaribio imeonyesha kuwa sasa tunaweza kutumia huduma hii nchi nzima.
Hata hivyo, pia naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Festo Dugange amesema uwepo wa anwani za makazi imesaidia kuepusha changamoto ya kutofikia kwa wakati makazi ya watu ili kupeleka huduma kama magari ya wagonjwa wa dharura, ikiwa ni pamoja na kupitisha dawa kupitia magari ambayo yamekuwa yakisambaza dawa katika vituo vya afya, hospitali na zahanati.
Ni dhahiri kwamba kabla ya utekelezaji wa mpango wa anwani za makazi, sote ni mashahidi, ilikuwa ni ngumu sana wageni kufika kwenye mitaa mbalimbali. Ilikuwa ni muhimu na ni lazima mara nyingine kupata mtu mwenyeji akuelekeze kijiji fulani kinapatikana eneo gani, au barabara hii inakupeleka kwenye eneo la huduma eneo gani. Lakini baada ya utekelezaji wa mradi huu, mpango huu wa anwani za makazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejionea barabara zetu na katika vijiji vyetu, maeneo yote kuna vibao vinavyoelekeza wapi unafika kijiji gani, wapi unafika mtaa gani na huduma gani inapatikana sehemu gani. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wanufaika wakuu wa huduma hii ya anwani ya makazi, kwa sababu sisi tunatoa huduma katika ngazi ya afya msingi na elimu ya msingi. Na katika mazingira hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mfano kwa upande wa afya tuna utaratibu wa bohari kuu ya dawa kupeleka dawa moja kwa moja mpaka zahanati. Siku za nyuma kabla mpango huu ilikuwa ni ngumu magari ya MSD kutambua kituo cha afya A kiko sehemu gani au zahanati B iko sehemu gani, au wataalamu wakaguzi wa elimu kutoka ngazi ya wizara ilikuwa ni ngumu sana kufika kwenye shule zetu kwa ajili ya ukaguzi, lakini na kutoa huduma mbalimbali. Baada ya kuanzisha mpango huu wa anwani za makazi tumeona matunda makubwa. Leo wataalamu wanaweza kutoka ngazi ya wizara na wakafika kwenye zahanati moja kwa moja, wakatoka MSD wakapeleka dawa moja kwa moja, au wakafika kwenye shule zetu bila kulazimika kuuliza sehemu yoyote. Kwa hiyo hatua hii ni muhimu na ni kubwa sana, na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari na wizara nyingine, lakini tutahakikisha kwamba tunaendelea kuboresha anwani za makazi kila tunapojenga barabara mpya na makazi ya wananchi yanapoongezeka, tutahakikisha tunaendeleza uwekaji wa vibao vya anwani za makazi ili kurahisisha mawasiliano.
Maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi yamehitimishwa leo huku kukiwa na kauli mbiu isemayo "Tambua na tumia anwani za makazi kurahisisha utoaji na upatikanaji wa huduma." Kutokea hapa jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Bulahya.